Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo tunaanza bathi mpya ambayo itakuwa inahusu historia fupi au mukhtasari wa historia ya Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Hii ni baada ya kuwa tumeomba ya kwamba watu wameomba ya kwamba tuweze kupata kujua historia yake na tuweze kujua kwa vile zama hizi ni zake, tuweze kujua pia kuhusu zama hizi za ghaiba na mengineo. Sasa kuhusiana na jambo hili ni kwamba historia ya Imam Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif yaweza ikagawanywa kwenye makundi matatu, yani katika zama zile zilizopita, sio zitakazokuja, kwa sababu kuna mambo pia yatakayokuja, hayo pia ni mengine, hatuwezi kuyaita ni historia, lakini ni mambo yatakayotokea wakati atakapokuja. Hayo pia kuna taratibu ambayo ipo. Lakini tukirudi maisha yaliyoko nyuma, tuweza kugawanya maisha yake katika sehemu tatu. Mwanzo kabisa, toka kuzaliwa hadi kuingia kwenye hali ya ghaiba, yani kughibu na kupotea, akawa haonekani na watu. Sehemu ya pili au marhala nyingine ni ghaiba, ghaibatu sughra, yani alipoghibu lakini akawa ana uhusiano na baadhi ya watu, akawa na manaibu. Alafu kuna ghaibatul kubra, yani ni kughibu ambako sasa ikawa hakuna ambaye ana, yani akawa hana manaibu mahsusi wake. Lakini kabla ya kuingia kwenye sehemu, kwa mfano kuzungumzia sehemu ya kwanza, kuna mambo ambayo yanaingia katika kabla ya sehemu ya kwanza ambayo pia yanahitaji kujua, kwa sababu kabla ya kuzaliwa kwake ni kitu gani kilitokezea, mambo gani yalitokezea mpaka ikawa ndio akaja akazaliwa. Hayo ni mambo ambayo tungependa tuyazungumzie kwanza. Lakini kabla ya hapo ni vizuri kwanza nitaje baadhi ya mambo au baadhi ya hadithi zinazozungumza kumhusu Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, tuweze kujua Mtume anasema nini kuhusiana na yeye, ya kwamba ni nani na alikuwa ashatabiriwa au ashabashiriwa na Mtume, bali si Mtume tu, bali alibashiriwa na kutabiriwa na waliotangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali katika mitume, na bali hata katika Biblia tunapata ya kwamba pia ametajwa na kwa alama kadhaa. Sasa tukirudi kwa hadithi hasa tunapata ya kwamba kuna baadhi ya hadithi hatutazichukua nyingi, kwa sababu lengo letu si kuzungumza kuhusu hadithi zinazomtaja, bali tunataka kujua historia yake kiujumla. Ama hii ni kama utangulizi wa kuweza kusaidia kuweza kumfahamu kwa mtu ambaye labda hana habari hata kidogo, labda ya kujua Imam Mahdi katika Uislamu ni nani, ana cheo gani, ana nini. Tunakuta ya kwamba kuna hadithi ambazo zipo. Hadithi ya kwanza ni ya Hudhaifa al-Yamani. Huyu alikuwa ni katika masahaba wa Mtume. Yeye Hudhaifa al-Yamani anasema kuelezea kwamba inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, alisema law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid laba'atha Allahu rajulan ismuhu ismi wa khulquhu khulqi au khalquhu khalqi khulquhu khulqi yubayi'u lahu an-nas baina ar-rukni wal maqam, na kuendelea. Inasema ya kwamba Mtume alizungumza, akazungumza kuambia Waislamu, akasema ya kwamba Lau kama tuseme dunia imebaki inataka lau lam yabqa min ad-dunya, yani ikiwa dunia itakuwa imebaki labda illa yaumun wahid, imebakisha tu siku moja katika dunia, kwamba ndio dunia iishe, eh? Kuna kitu lazima kitokezee kabla, vyovyote vile kitokezee. Nini nacho ni nini? La ba'atha Allahu rajulan, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu. Huyu mtu ismuhu ismi, jina lake ni jina langu, yani anaitwa Muhammad kama mimi. Wa khulquhu khulqi, tabia zake ni tabia zangu. Yubaya lahu nnas, yubayu lahu nnas, watu watambai wakampatia, watapiga mpatia kiapo cha utiifu. Baina rukni wal maqam, sehemu gani? Baina ya rukni na maqam, yani huko Maka rukni na maqam ni katika Kaaba, kuna sehemu ambayo iliyoko rukni ni kuna sehemu ambayo kuna jiwe lile limewekwa, jiwe tukufu linaitwa jiwe jeusi. Ile jiwe jeusi ambapo watu pia huenda na kubusu, na hapo wanapopiga tawafu huanzia hapo. Sasa kwenye kona moja kuna ziko kona zile ambazo ziko ha? Kila moja ina jina lake. Kona moja inaitwa Rukni Al-Yamani, kuna rukni kadha, hayo majina yako. Sasa hii rukni moja ambayo kuna jiwe hili, kona moja hiyo, na baina na kando yake kuna al-maqam. Maqam ni gani? Maqamu Ibrahim. Kuna mahali ambapo kuna alama za miguu au nyayo, alama za nyayo za Nabii Ibrahim alipokuwa akijenga nyumba tukufu hii, zilibaki kwenye mawe. Kawaida mtu akitembea kwenye mchanga hubaki alama, lakini mitume wakitembea kwenye ardhi hakubaki alama, bali wakitembea kwenye mawe ndio alama hubaki. Basi Nabii Ibrahim alama zake zilibaki, miguu yake ilibaki alama yake, na ile alama imebaki na zimehifadhiwa. Ile sehemu inaitwa Makamu Ibrahim, yani mahala aliposimama Nabii Ibrahim, na kuna nyayo zake alama. Sasa baina ya sehemu hiyo makam na rukni, anasema watu watambai na imam huyu au huyu mtu ambaye anatokana na mtume ambaye jina lake ni jina la mtume. Alafu kisha yaruddu Allah bihi ad-din, Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa huyu mtu Mwenyezi Mungu atairudisha dini, itapata utukufu wake. Wala yabqa ala wajhi al-ardhi, na wakati huo baada ya kuwa amekuja katika ardhi hakutabaki tena illa man yakulu la ilaha illa Allah, hakutabaki isipokuwa yule ambaye anasema la ilaha illa Allah katika zama yake. Yani watu wote watakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Fakama ilaihi Salman, Mtume alipozungumza mambo haya, Salman akasimama na kuzungumza. Salman al-Farisi wakala, akamwambia lahu ya Rasulullah, akamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man min ayyi wuldika huwa, akamuuliza huyu mtu anatokana na kizazi kipi katika watoto wako, ni yupi ambaye atatokana naye? Kwa sababu anajua kuna Hassan, Imam Hassan na Imam Hussein. Sasa anataka kujua huyu anatokana katika hawa wawili, anatokana yupi? Kala faqala, mtume akasema min wuldi ibni, atatokana hadha, atatokana na kizazi cha mtoto wangu huyu. Wadharaba biyadihi ala katifi al-Husayn, na akaweka mkono wake au akagonga mkono wake kwenye nini? Kwenye bega la Imam Hussein, akasema huyu kutokana na kizazi cha huyu. Na hiyo kwa hivyo tunaona wazi ya kwamba Imam Mahdi ndio ametajwa hapa na ndio atakayelete dini, ataifufua na ulimwengu wote utakuwa Uislamu ndio unatawala. Ingine tena hadithi inasema al-Mahdiyu minna ahlal bait, huyu Mahdi ambaye ndio tutakayezungumza kumhusu anasema ni ametokana na sisi ahlul bait. Yamla'ul ardha qistan wa adla, ataijaza ardhi usawa na uadilifu, ataijaza ardhi usawa na uadilifu. Baada ma muliyat dhulman wa jaura, baada ya kuwa ulimwengu umejazwa dhulma na ujeuri. Sasa hizo hadithi mbili zinatutosha kumjua Imam Mahdi. Sasa huyu ndio ambaye atakaye kuwa mazungumzo yetu kumhusu. Sasa majina yake ni nani? Sifa zake ni zipi ambazo zimetajwa? Mwanzo jina lake ni Muhammad.
kama vile Mtume Muhammad ndio jina lake, na baba yake ni Al-Hasan Al-Askari ambaye ni imamu wa 11, na yeye sasa atakuwa ni imamu wa 12. Yeye hakuwa na ndugu wala dada, baba yake hakupatiwa mwana mwingine ila yeye, na tutajua sababu ni nini. Mama yake anaitwa Narjis binti ya Yashua binti Kaisar. Hasa mama yake anatokana na Warumi, wa Roma. Alikuwa ni Romans katika kizazi cha Waroma, na alikuwa baba yake ni empire wa Rome, alikuwa ni kiongozi wa Rome. Yeye ndio alikuwa na binti yake, na babu yake pia alikuwa ndio. Kwa hivyo ni katika kizazi hicho. Lakini kando ya hapo pia ametokana na kizazi cha wale wanafunzi 12 wa Nabii Isa alayhi salam, yani yule ambaye aliyekuwa akiitwa Shamun As-Safa, ambaye ndio alikuwa imamu baada ya Nabii Isa au khalifa baada ya Nabii Isa, alikuwa akiitwa Shamun, na kwa kizungu wanamuita Simon Peter. Shamun yani Simon, As-Safa yani Peter. Sasa huyu ndiye alikuwa ni babu yake mama ya Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Na tutakuja kujua pia kisa chao vipi ilikuwa mpaka akaja akawa yeye ndio mwenye kuolewa na Imam Hassan al-Askari. Sasa kwa hivyo ndio mama yake ni huyo. Na ama lakabu zake, ana lakabu zipi? Sifa zipi? Kwa sababu kikawaida kwa Waarabu kuna mambo matatu. Mtu anapopatiwa majina, kuna toka watu wa zamani ilikuwa kuna jina ndio isim kwa Kiarabu, kuna lakab yani sifa, na kuna kuniat yani jina la ubaba au umama. Yani sasa mtu anapatiwa jina, kwa mfano jina la nani, kama Mtume Muhammad jina lake ni Muhammad, sifa yake ni Al-Mustafa. Na sifa si moja tu, sifa mtu anaweza akawa nazo nyingi. Mtume anaitwa Al-Mustafa, Al-Mukhtar, Al-Mujtaba na nini na nyingi majina. Hizi ni lakabu zake, sifa zake. Na pili na tatu, kunyat, yani ni jina la kuonyesha yeye ni baba fulani au ni mama fulani. Sasa anaitwa Abul Qasim, jina la Mtume au kunyati ya Mtume. Sasa huyu kufatana na nini lakabu zake, tumejua jina lake ni Muhammad, ama lakabu zake anazo chungu nzima. Anaitwa Al-Mahdi, anaitwa Sahibu Zaman, yani mwenye kutawala zama, Sahibu al-Asri, na asri pia ni zama, wakati mwenye kumiliki wakati huo, yani ndio mwenye kuimiliki wakati huo, yani zama hizo. Sahibul amri, mwenye amri, mwenye kumiliki amri. Almuntadhar, pia anaitwa muntadhar, yani ni mwenye kungojwa na watu, watu wanamngojea. Almuntadhir, na yeye pia anangoja amri ya Mwenyezi Mungu ya kudhihiri. Pia anaitwa Alqaim, ajalallahu farajahu sharif. Na hili jina anapotajwa, tumefundishwa ya kwamba mtu ni bora asimame na kuwekelea mkono wake juu ya kichwa linapotajwa jina Alqaim. Hasa Alqaim maana yake ni kwamba atakayesimamisha, akayesimama katika kutetea dini na haki. Kisha anaitwa Alhujjat ibn al-Hasan, hiyo pia ni katika lakabu zake, yani ni hujja ambaye ametokana na Imam Hasan. Anaitwa pia sahibu saif, anaitwa pia yani mwenye saif, yani saif ni upanga ule wa Dhulfiqar, upanga aliokuwa nao Imam Ali, yeye ndio atakayekuwa nao. Dhulfiqar ilikuwa ni upanga ambao ulikuwa na ndimi mbili, yani hapa kwenye ncha ulikuwa una sehemu mbili, yani moja imechongwa inaelekea juu na nyingine inaelekea chini, ambapo alikuwa aweza akakata kwa kupitia hivi au na kukata kwa njia hii nyingine pia. Hiyo Dhulfiqar ni upanga ambao ulikuwa ni mtukufu sana na ulikuwa ni upanga wa Imam Ali ambao alifanya nini. Sasa tukirudi kwa tarehe yake ya kuzaliwa Imam, ni kwamba alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, nyakati za asubuhi asubuhi, na ilikuwa ni mwaka wa 255, mwaka katika miaka ya Alhijria. Na yeye kama tulivyoelezea, tutakuja kujua vipi alizaliwa, kwa sababu kuna hali ambazo zilikuwako za kimuujiza ambazo ndio hapo aje kuzaliwa. Amezaliwa wapi? Amezaliwa katika mji unaoitwa Samarra. Mji wa Samarra uko katika nchi ya Iraq, na jina hili hasa ni jina la tangu zamani, hasa asili yake kwa Kiarabu ni maneno mawili, lina neno la saa man raa, ni maneno matatu tuseme. Saa man raa, yani anachukizwa mwenye kuona nini, yani mwenye kuona hiyo sehemu au kuona kitu fulani. Sasa ile sehemu ilikuwa sio ya kupendeza, lakini Imam Al-Hadi, imamu wa tisa, imamu wa 10, Imam Ali Al-Hadi au Ali An-Naqi, ana sifa mbili, Naqi na Hadi. Imamu wa 10 yeye alilazimishwa na watawala wakati ule akina Bani Abbas, wakamlazimisha kutoka mji wa Madina na wakamlete mpaka hapa, hasa sehemu ile hasa inaitwa Askar. Asili ya neno lile, eneo lile lilikuwa ni mabatalion wanaishi pale, nilikuwa ni sehemu ya majeshi. Ndio sababu Imam Ali Hasan al-Askari, yani askari, yani aliyewekwa katika ulinzi wa ama askari wale. Sasa sehemu ile ilikuwa ina ulinzi, aliwekwa katika kama vile tunavyosema mtu anawekwa jela ya ndani ya nyumba, mtu anakaa katika ulinzi wa ndani, hawezi kutoka. Kuna nini, kwa watu watukufu, watu wakubwa wanahesabika kisiasa ya kwamba nini, wanawekwa katika ulinzi ya kwamba amewekewa nusu uhuru ya kwamba asitoke, anaishi na familia yake na nini, lakini wanamchunguza nani anayekuja kumtembelea, nani anayekwenda vipi, katika ulinzi wa hali ya juu. Sasa Imamu Al-Hadi walimweka vile, na alikuja, alipokuja alikuja na mwanawe Imam nani, Imam Hasan al-Askari. Sasa waliishi pale na ikawa hapo ndio pia Imam nani, Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif alizaliwa. Sasa hiyo sehemu ilikuwa ikiitwa Samarra, yani imeunganishwa ni neno saa man raa, yani lakini alipokuja watu walibadilisha neno lile, wakalibadilisha wakawa niita surra man raa, bala yani surra man raa, yani anafurahishwa mwenye kuiona sehemu ile. Baada ya kuwa ilikuwa anachukizwa mwenye kuiona sehemu ile, ikawa surra man raa, baada ya kuwa ilikuwa Samarra au, lakini kwa sababu ya jina hili limezoeleka hata mpaka leo, jina hili pia lilikuja bado likawa likabaki kwa wengine katika matumizi mpaka saizi linatumika Samarra, lakini kwa sababu ya ubaraka ya kuwepo, baraka ya kuwepo kwa maimamu hawa watatu, ikawa ni sehemu inakuwa ni surra man raa. Kwa hivyo hapo ndipo alipozaliwa, na hasa zama hizo utawala alipozaliwa Imam Mahdi ilikuwa ni utawala wa nani? Katika walikuwa ni Banu Abbas. Banu Abbas walikuja wakati wa Imam Sadiq alayhi salam, wakaangusha ukhalifa wa Bani Umayya. Bani Umayya ndio walikuja waliotawala kutoka wakati gani? Tukianza kupanga na kuelezea taratibu iliyoko ya tawala zile au makhalifa aliyokuwepo wakati Mtume sallallahu alipoondoka, waliokuja wakachukua utawala ni Abu Bakar na akina baadaye Omar, ambao walikuwa ni akina Banu Taimia, jina linanisahau alikuwa ni Bani, kuna neno linafuatana hilo inshallah katika, lakini alikuwa Banu Taimia kitu kama hicho. Sasa baadaye akawa nini, wakawa wametoka, yani wakaja makhalifa kuanzia Uthman khalifa watatu na kuendelea Muawiya na Yazid, wao walikuwa ni Banu Umayya, na waliokuja baada yao waliendelea utawala ule kiasi cha kwamba walifanya dhulma sana. Hawa Banu Abbas wakatumia njia ya kuweza kuwatoa Wakasema ya kwamba wanakuja wanataka kurudisha haki ya Ahlul Bait, lakini ilikuwa ni njama tu za kuweza kutumia ili waweze kwenye kufikia kutawala. Walipofika kwenye utawala, basi hawakuwapatia Ahlul Bait cha nini yao. Hawa Bani Abbas ni katika wanatokana na kizazi cha ami yake Mtume, kwa sababu Mtume alikuwa na ami kadhaa, mmoja alikuwa akiitwa Abbas. Sasa hawa wametokana na kizazi kile Abbas, ami ya Mtume, ndio wanaitwa Banu Abbas. Wao pia wanaitwa ni Masayid, kwa sababu Masayid yeyote ambaye anayetokana na Banu Hashim, yani babu yake Mtume mkubwa Hashim alikuwa ni baba yake Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alikuwa ni baba yake Abu Talib na nini na Abdullah pia, sasa na wengine katika watoto. Sasa Mtume anatokana na Abdullah, na Abdullah anatokana na Abu Talib, na Abu Talib anatokana na Hashim. Sasa waliozaliwa na Hashim wanahesabiwa ni Banu Hashim, yani wanahesabika ni masayidi wote na kufuatana na Kiislamu. Sasa hawa pia walikuwa ni masayid. Hawa Banu Abbas wakati wa nini walipoangusha, wamekuwa wakiutawala kwa muda wa miaka mingi, na wakati wa Imam Al-Mahdi akizaliwa, khalifa wao wa Kibani Abbas aliyekuweko alikuwa akiitwa Al-Mu'tamid Ibn al-Mutawakkil. Hasa walikuwa wanapenda kutumia neno la Mwenyezi Mungu, Al-Mu'tamid billah, Al-Mutawakkil ala Allah, na nani Mansuru na nini, na walikuwa na majina wanapenda kuongeza jina la Mwenyezi Mungu katika majina yao. Sasa huyo alikuwa akiitwa Mu'tamid billah, yani Mu'tamid mwana wa Mutawakkil, na ambaye ni Ebasi. Sasa ilikuja wao walikuwa Waarabu, lakini katika wale waliokuja baadaye waliokuwa na kizazi, kuna mwanamke ambaye alikuwa ni wa Kituruki katika wale alipoolewa katika Mabani Abbas, ikawa Waturuki nao wakaingia kwenye utawala, na polepole walikuja katika wale watoto ambao walikuwa wametokana na yule mke wa Kiturki katika kizazi hicho cha Bani Abbas, walikuja wakaangusha hawa, na ndio ukawa umepatikana nini, utawala wa Maturki, ndio Ottoman Empire. Waturuki walikuja wakawa ndio wanatawala, na ndio ikawa endelea sasa ukhalifa wa Kiuturuki, na ukaendelea mpaka zama hizi ambazo tuko karibu na miaka michache ambayo si mingi sana, labda miaka 100 iliyopita au miaka 200, ulikuwa utawala ni wao Waturuki, ukhalifa uliishia kwa hao. Sasa kwa hivyo Imam alizaliwa katika zama za Al-Mu'tamid ibn al-Mutawakkil katika Bani Abbas. Sasa baada ya kuwa tumejua angalau sifa zake, sasa ni vizuri turudi nyuma kidogo, ndio tuweze kujua yeye alikuja kuzaliwa vipi, na kule kuzaliwa kwake kidogo kuna mengi yaliyotokea. Hasa mwanzo kabisa, mama yake huyu Narjis, ni vizuri tumjue kiasi fulani, ye ilikuwaje, amekujaje mpaka akawa ni mke, na yeye alikuwa ni mtoto wa kifalme, mtoto wa kutoka Rome, alikujaje mpaka akawa ni mke wa Imam Hasan al-Askari, akawa ni mke wa Imam Hasan al-Askari. Hasa kisa ni kwamba huyu mwanza tumtaje angalau sifa zake huyu mama yake nani, Al-Imam Al-Mahdi ambaye anaitwa Narjis. Jina lake ni Narjis na ana majina mengine, au tunaweza kumpatia sifa zinginezo ambazo alikuwa iko nazo. Majina alikuwa akiitwa Malika na alikuwa akiitwa Malika pia. Kuna Malika pia Malika pia. Katika miongoni ya majina alikuwa akiitwa Sausan, ni katika majina yake. Kuna jina Mariam pia ni katika majina yake. Khatun pia ni katika majina yake, na Saqil au Suqail, vile utakavyosoma ni Saqil au Suqail, alikuwa ni katika majina yake. Na pia Khamti ni katika majina yake pia. Yeye kuzaliwa kwake, amezaliwa katika sehemu katika Roma huko katika utawala wa Byzantine. Alizaliwa katika sehemu inaitwa Constantine, hapo Ndipo alipozaliwa, na baba yake alikuwa ni mfalme wa sehemu ile. Hasa huyu anatokana na kizazi cha Shamun Safa kama vile nilivyoelezea, yani katika ile silsila ambayo iko anatokana na ile. Walikuwa ni Wakristo, na hasa ni kwamba yeye binti huyu alikuwa ni binti mtukufu. Alipokuwa katika malezi ya wazazi wake, ilifika ambapo baba yake alitaka kumwozesha, lakini yule binti hakupendezwa. Alitaka kuozeshwa mtoto ambaye ni mtoto wa ndugu ya baba yake, lakini yule mtoto alikuwa ni muovu, alikuwa ni si mzuri hata kidogo. Na binti mwenyewe alikuwa si umri mkubwa, alikuwa na miaka 13 wakati alipokuwa baba yake alipoamua, wakiwa na babu yake walipoamua ya kwamba aozeshwe. Sasa binti alikataa, lakini mzazi aliamua na ikawa ni lazima aolewe yule binti. Basi akawa nini? Akawa yule baba yake pamoja tuseme na babu yake walifanya nini na mjomba yake nini au ami yake, walifanya mpango wa harusi. Baba akaita, akafanya sherehe kubwa, akatengeza sehemu enzi ambayo ilikuwa juu ndefu, ambayo ilikuwa imepambwa sana, mahali ambapo watakuja wakae yeye na yule kijana ambaye atakaye muoa. Sasa binti alikuwa hana nguvu lakini ya kufanya nini, ya kuzuia. Basi wakaja wakaekwa pale, na ikawa wafungishwa, harusi itafanyika. Basi walikuwa wameitwa, sherehe ilikuwa kubwa, makasisi karibuni watu 300 na watu wageni wa watu wakubwa wa vyeo vikubwa watu karibuni 400 na 700 kama sijakosea, alafu na pia 700 na watu ambao walikuwa ni majeshi karibuni 4,000 walikuwa wamekuja kwa ajili ya sherehe ile. Sasa walipokuwa katika sherehe, kilitokea kitu cha ajabu. Walipotaka kuisoma ile ndoa, kulipatwa na mtetemeko na ikawa vitu vikaanguka, enzi ile ikaanguka, na msalaba mkubwa ambao walikuwa wameweka pale pia ukaanguka, ukavunjika. Wale makasisi wakachukizwa, wakasema, ah, sisi hatuwezi kukaa kwenye harusi kama hii, inaonekana ni yenye nuksi, haifai kabisa. Basi wakaondoka na harusi ikaharibika. Ikawa basi wakasema, yule babu yake na baba yake walisema ya kwamba kamwe hii harusi mpaka ifanyike. Wakafanya mpango tena, watu wakaitwa, wakatengeza tena upya msalaba na nini na kila kitu. Lakini tena walipokuja kufanya vile vile, ikatokea hali kama ile ile kama ilivyotokea, mtetemeko wa ardhi, vitu vikaanguka na vikaharibika na nini. Basi ikawa basi tena harusi ikawa haina kheri. Wakajua basi hapa hakuna kheri yoyote. Basi yule binti kutokana na hali ile alihisi, akajua kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu inaonekana kuna kitu ambacho anataka mimi niwe nitatekeleza, yani nina jambo fulani ambalo natakikana kuwa nitalibeba jukumu fulani. Basi akawa anajitayarisha na akawa yuko tayari. Wakati huo, katika usiku huo, alikuja akaota ndoto, akajiona, akamuona Nabii Isa alayhi salam, na kando yake akamuona huyu Shamun As-Safa. Sasa walikuwa wameketi na nini, na yeye alikuwa yuko pale. Kisha mara akatokezea mtume wa Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kikao, na nyuma yake kulikuwa na watu maimamu wale, kama sijasahau, labda watakuwa 11 wote au 10, ilikuwa si 12 wakati huo, ilikuwa 11. Basi akawaona wote wako nyuma ya mtume, na mtume akaja. Alipoingia Nabii Isa akamheshimu sana na akambusu hata kwenye mkono na nini. Basi akajua kwamba huyu mtu ni mtukufu, na akajua pia ni ndio kiongozi wa Uislamu. Basi ikawa Nabii Isa, mtume akazungumza na Nabii Isa akamwambia kwamba nimekuja ya kwamba ninataka kumposa huyu binti wa khalifa wako Shamun As-Safa. Basi ikawa nini, Wakakubali, na ikawa akasema ya kwamba mwanangu huyu ambaye ni Imam Hassan ndiye anayetaka kumwoa, na akamuona na akavutiwa naye na akasema ndio huyu kweli. Ikawa nini? Basi ikawa ndoa itafanyika, yani nini, ikawa imekubalika ndoa yao. Basi ilipokuwa vile basi ndoto yake ikawa imekwisha, akaamka. Basi ikawa hisia zimebadilika na akajua kwamba kweli mimi nina jukumu ambalo natakikana kulitekeleza, na akamwambia baba yake ya kwamba mimi nataka unifundishe dini zote, na katika dini hizi pia unifundishe Uislamu na unifundishe Kiarabu, nitafutie walimu wanifundishe. Na mafunzo yakaanza, akaanza kujisomesha na akawa anajua, akaanza kuzifahamu dini ya Ukristo vizuri na nini, na akafundishwa pia Kiarabu na nini, akafahamu. Sasa siku nyingine baadaye alikuja akamuona kwenye ndoto yake, akamuona Bibi Fatima Zahra alayha salam, akamjia, amemjia ana nuru ya hali ya juu, na wakawa wanazungumza, akawa akamjulisha, akajua ya kwamba na sio Bibi Fatima peke yake, kulikuwa na wanawake wengine, Bibi Mariam alikuwako pale na wanawake wengine wengi sana, pamoja na mahurul ain, wanawake wa peponi aliwaona. Ikawa nini? Akaelezewa hawa ni fulani na fulani na nini, na Mariam, Bibi Mariam mwenyewe akamuelezea huyu ni Fatima Zahra na ndiye mama wa huyo Imam Hassan, yani ni katika wajukuu wake Imam Hassan. Sasa wakawa wanazungumza, lakini yeye kwa vile alikuwa amepatwa na hisia kwa Imam Hassan pia vile vile akawa anawaambia mimi niko katika hali ya huzuni na upweke na imamu, ningependa hata kumuona Imam Hassan Askari. Bibi Fatima akamwambia kwamba kwa kweli Imam Hassan Askari hawezi kuja kukuona ukiwa katika hali hii, bado wewe unahesabika ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka utakapokubali kusilimu, na wakati huo ndio itakuwa imamu anaweza kuja kukuona. Basi akakubali na atakatamka maneno ya shahada na kutoka akatamkishwa na nani? Na Bibi Fatima Zahra, na akawa kutoka wakati huo akasilimu. Aliposilimu Bibi Fatima mwenyewe akamkurubia mara moja, na ikawa anamkumbatia, na wakawa ile hali yake ile aliyokuwa nayo ya upweke ya huzuni ikamuondoka. Na wakati huo huo baadaye ndio ikawa nini, Imam Hassan akawa anakuja na wakawa wanazungumza, na ikawa kila baada au kila siku akawa anamuona Imam Hassan Askari kwenye ndoto yake na wanazungumza. Sasa ilifika mahali ambapo Imam Hassan Askari alimwambia kwamba karibuni kutakuwa na vita vikali sana baina ya Waislamu na hao wa Roma, na vita hivi vitakapofanyika watu wengi watashikwa mateka na nini. Sasa wewe ili uje upande huu uweze kuchukuliwa kama mateka na uweze kuja kwa upande wangu kule, basi fanya mpango, itakapo vita vitakavyofanyika uende sehemu fulani na sehemu hiyo utachukuliwa. Sasa ikawa nini? Akafanya kama alivyoambiwa. Vita vilipofanyika ikawa yeye ameenda sehemu ile aliambiwa, akakaa na akashikwa na akajifanya asijulikane ya kwamba yeye ni binti ya mfalme, akavaa kwa njia hali ambayo wasimtambue. Na waliposhikwa wanawake, na yeye pia akachukuliwa na mtu mmoja ambaye alimchukua na akawa ameenda, akawa kama ni katika mateka. Na jina, alipoulizwa jina lake nini, ili asipatikane kujua, jina lake akasema mimi ni Narjis, na alikuwa akijua Kiarabu wakati akazungumza kwa Kiarabu. Basi wakachukuliwa. Sasa alipofika kule, sasa ikawa wanauzwa wanawake, yani wale mateka wanauzwa, wakawa wamechukuliwa. Yeye kila mtu anapotaka kumgusa alikuwa akikataa na anajizuia kabisa, mpaka hata wakatambua, akaona kweli huyu ni mwanamke ambaye mwenye heshima na nini. Na alipotaka kununuliwa alikuwa akikataa, kiasi cha kwamba mpaka ikafika mahala ambapo Imam Hassan naye akawa kule, akawa amejua ya kwamba mambo yamekuwa hivi, akamtuma mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Bishri ibn Suleiman. Huyu Bishri ibn Suleiman alikuwa ni katika kizazi cha mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Abu Ayyub al-Ansari.
Huyu Abu Ayyub al-Ansari wao ndio mtume walimnusuru mtume kutoka Makka kwenda Madina, na yeye alikuwa ni kiongozi wa wale ambao waliomnusuru mpaka kiasi cha kuwa akawa wakaitwa al-Ansar, kwa sababu kuna muhajirina waliotoka Makka wakaja Madina, na waliokuwepo wakipokea wale mtume na watu wake walikuwa wakiitwa Ansar. Sasa yeye alikuwa ni kama kiongozi wa hao Ansar. Sasa Imam akamwambia huyu Bishr ibn nini Suleiman, akamwambia wewe unatokana na Ansar, yule ambaye alikuwa ni mwenye kumnusuru mtume, na nyinyi bado mna haki hii ya kwamba nyinyi ni wenye kutunusuru. Kwa hivyo wewe nakupatia nafasi hii badala ya watu wote maswahaba wengine wangu, wewe hiki ni cheo chenu cha kutunusuru. Wewe uko na nafasi, unakubali unisuru? Akasema niko tayari, mimi nakupatia siri moja, hiyo siri baina yetu na wewe. Akasema niko tayari, nitaihifadhi. Basi mtume ina Imam Hasan Askari akamtuma akamwambia, kuna chukua hii barua ambayo ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiroma. Akasema kwamba utaenda pale utamkuta huyu bin mwanamke, na yeye utamjua ni nani, utamjua kwa njia hii. Yeye atapigwa kofi na huyu mtu wake atatoa sauti, akipaza sauti utajua ni yeye. Na basi utakapoenda utaomba umpatie barua hii, na ile barua ataisoma, ataelewa. Basi ndivyo ilivyokuwa. Alipoenda akamtambua, alafu akampa ile barua. Yule mwanamke alipoiona barua na kusoma akaanza kulia sana, na akaichukua ile barua akawa anaibusu na kuipaka weka kwenye macho yake kupata baraka zake. Basi akakubali kununuliwa. Aliponunuliwa akaenda na kupelekwa mpaka kwa Imam Hasan Askari na au kwa baba yake ambaye ni Imam Ali An-Naqi Al-Hadi, akawa yeye ndio mwenye kuwapokea na nini, na ikawa yeye akawa ni nini, na shangazi yake ambaye ni ndugu ya Imam Hadi alikuwa akiitwa Hakima. Hakima alikuwa yeye ndio pia alimpokea pia, wakawa wanaishi pamoja, na Imam akaamrisha awe atafundishwa pia zaidi kwa muda. Lakini hata katika ndoto, nirudi nyuma kidogo, yeye alipokuwa akimuona Imam Ali, Imam Hasan Askari alipoanza kumuona alikuwa akimfundisha dini na akamfundisha hata swala, na akaanza kuswali swala tano akiwa bado yuko kule, lakini watu hawajui kwamba yeye ashakuwa ni Muislamu na anatekeleza mafunzo ya Uislamu. Sasa ndio ikawa atakuja na akawa wamekuwa pamoja na Imam Hasan Askari, na ikawa nini, wameishi kwa pamoja, na ndio ikawa sasa ndio itafika mahala ambapo atakuja kumzaa mke nini, mtoto ambaye ni Imam Mahdi. Sasa vipi alipokuja kuzaliwa, insha Allahu Taala nitakuja katika kikao kingine kuelezea kuzaliwa kwake na yaliyotokea kabla ya kuzaliwa na hadi kuzaliwa. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.